Asema qira'atu al-Fatihati fi kulli rak'ah, kusoma al-Fatiha ndani ya kila rakaa. Qira'atu al-Fatiha, kusoma al-Fatiha fi kulli rak'ah, ndani ya kila rakaa. Na darsa hii kama tulivyosema kwenye darsa ya asli ya sifa sala kule, ilikuwa inapaswa itaje kwenye darsa ya qira'atu al-Fatiha, kila amefanyia ikhtisar hivyo hivyo ilivyo. Qala watajibu qira'atu al-Fatiha, na inawajibu kusoma al-Fatiha fi kulli raka'a, ndani ya kila rakaa. Wa yusannu ziyadatu, na panasuniwa kuzidisha alaiha, juu yake, juu ya al-Fatiha. Inasuniwa kuzidisha alaiha, juu ya al-Fatiha, fi rak'ataini al-akhiratayn, ndani ya rakaa mbili za mwisho. Aidha pia ahayana, wakati mwingine, kwa wakati mwingine panasuniwa kuzidisha juu ya al-Fatiha kwenye rakaa mbili za mwisho, kasoma sura nyingine. Wala tajuzu italatu al-imami lilqiraa, na wala haijuzu kurefusha imamu kisomo, biakthara mimma jaa, zaidi mno ya vile ilivyokuja fi sunna, katika sunna. Wala tajuzu, hapa tuwe makini hapa, wala tajuzu italatu al-imami, na wala haijuzu kurefusha imamu lilqiraa, kisomo, biakthara, zaidi mno, mimma jaa fi sunna, ya yale yaliyokuja katika sunna. Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala maneno mazuri sana katika Zad, anasema na kiwango cha kurefusha na kufupisha katika Zad al-Ma'ad, ala qadri hududi ma jaat bihi sunna, ni kiwango vile ilivyokuja sunna, si kuamua. Watu wakwambia unarefusha ukapunguza mpaka ukazidisha ukasoma aya moja, kwa sababu watu ukifuata matamanio na matakwa ya watu huwezi kuwaridhisha. Kuna mwingine aya moja kwake ni ndefu, na kuna wakati aya moja ni ndefu. Kuna mwingine suratul Asr kwake ni ndefu, salatul Isha ataka usome hata aya moja. Kuna mwingine hii kwake ni fupi. Yani hawa matakwa ya watu huwezi kuwaridhisha watu. Kwa hiyo namna gani ufanye? Mtume amesema tuangalie watu nyuma, kuna madhaifu, kuna wagonjwa, kuna kadha. Sasa wewe unawaangalia watu na unaangalia sunna pia, kwamba salatul Isha Mtume sallam alimwambia Muadh, ukiwasalisha watu nyuma kuna madhaifu na wagonjwa, soma sabbihisma rabbikal ala, usoma hii. Kwa hiyo alimwambia asome sura fulani, ambayo sura hiyo sio itala, si kurefusha, wala hakuna mashaka ndani yake. Kwa hivyo suala la kurefusha na kupunguza liko kwenye utaratibu wa sunna, si wewe kujipangia mwenyewe utasoma aya moja na nini, unaangalia sunna ilivyokuwa. Fa innahu yashuqu bidhalik, hakika yeye analeta uzito bidhalika, kwa hilo, ala man qad yakun, juu ya yule ambaye anaweza akawa waraahu, atakuwa nyuma yake, min kabirin, katika watu wazima, kabiri sin. Fa innahu yashuqu bidhalik, hakika yeye atie uzito kwa hilo ilo kurefusha qiraa, ala man qad yakun, juu ya ambaye anaweza akawa waraahu, nyuma yake, min kabiri sin, katika wakubwa kiumri, au maridhin, au wagonjwa, au mgonjwa, zakawa na uzito hao, au imraati laha radhi, au mwanamke ambaye ana yeye anachokinyonyesha, au imraatin, au mwanamke laha radhi'un, ana yeye cha kunyonyesha, zakawa anamtia uzito. Na Uislamu umechunga mashairi al-akharin, umechunga hisia za watu, wanawake, wazee, wagonjwa, au dhil haja, au wenye shida zao, wenye haja zao, wana mahitaji yao, unaweza ukawakera pia. Uislamu haujakuja kufanya hivyo. Wallahu waliyu tawfiq, walhamdulillahi rabbil alamin. Tutakuja tusoma al-jahr wal israr bil qira'ah, tutamalizia hapo, tutaanza masala ya ar-ruku, kaifiyat ar-ruku, sujud. Kwa hiyo tutaona sifa ya sala ya musallam. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad.